إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wapendwa Waislamu, ibadallahi almu'minin, ninawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu, kwa sababu akhbarana Allah tabaraka wa taala fi kitabih wa akhbarana nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi بأن المتقين هم أهل للفوز والنجاة. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allah subhana, allati awad an udhakkira biha nafsi wa ikhwani alhadirin fi hadha almasjid almubarak wa kull man tablughuhu hadhihi alkhutbah, unwanuha المرأة المسلمة حقائق وثوابت. Unwani ya khutba yangu ya leo ambao nitaikumbusha kupitia khutba hiyo nafsi yangu na ndugu zangu Waislamu, inazungumzia mwanamke wa Kiislamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanamuhusu mwanamke wa Kiislamu, haqaiqun wa thawabit. Wadawafi' ila mithli hadhihi alkhutba umur, na sababu zilizopelekea kuzungumza khutba kwa unwani hii ni mambo kadhaa. Wa insha Allah subhanahu wa ta'ala tatabayan khilala hadhihi alkhutba. Ndugu zangu katika imani, almar'atu almuslima, mwanamke wa Kiislamu, imma an takuna umman lak au zawjatan lak au bintuk au bintak au ukhtak au khalatak au ammatak, wala takhruju hadhihi السيدة من هذه الأصناف. Mwanamke katika Uislamu ima awe ni mama yako, wa idha kanat kadhalik, na atakapokuwa katika sifa hiyo, Yani an takuna almar'atu almuslima ummuka alhanuna, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala kad awjaba alayka ta'ataha walbirra biha. Umsikilize na umtii mama yako na umfanyie wema hasba ma amarana Allah tabaraka wa taala bidhalik. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. Na tumemuhusia mwanadamu. Walwasiya kama yaqulu ahlul ilm almuradu bidhalika al-amru al-mukarrar, tumemuamrisha mwanadamu maratan ba'da marra biwalidayhi ihsana, awafanyie wema wazee wake wawili, baba na mama. Hamalatuhu ummuhu kurhan ala kurh, kwa sababu amebebwa mimba yake na mama yake, ili hali mama yake akipata matatizo mbalimbali katika wakati wa mimba ya huyo kijana ambaye au mwanadamu ambaye tumemuhusia kumfanyia wema mama yake. Wa hakadha qarana Allahu tabaraka wa taala baina tauhidihi wa ibadatihi wa baina ta'ati alwalidain. Ameunganisha Allah subhanahu baina ya kumwabudu yeye Allah azza wa jal na baina ya kuwatii wazazi wawili, wa ala ra'sihim alwalida, na hasa hasa mama. Qala Allah subhanahu: wa qada rabbuk alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako Allah subhanahu kwamba msimwabudu isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala wazee wawili wafanyiwe wema. Waqala tabaraka wa ta'ala, na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: wawassayna al-insana biwalidayhi husna hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. Tumemuhusia mwanadamu kadhalik amfanyie wema wazee wake wawili, lakini khasatan ummuhu, lakini hasa mama yake aliyembeba katika tumbo lake miezi 9, wahanan ala wahan. Wa akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahum Allah ta'ala min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anasema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam, faqala ya rasul Allah man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, ni nani katika watu ambaye ana haki zaidi ya kumfanyia wema? Qala ummuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama yako. Qala thumma man, kisha nani baada ya mama? Qala ummuk. Qala thumma man, kisha baada ya huyo ni nani? Qala thumma ummuk. Qala thumma man, kisha nani? Qala thumma abak fa adnaka adnak, kisha baba yako, alafu wanaofuata katika ndugu na jamaa zako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jaala nasiba al-ummi min albir thalathata adhaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia fungu la mama la kumfanyia wema mara tatu ya baba. Kwa almar'atu almuslima, mwanamke wa Kiislamu, hadhihi manzilatuha fil islam idha kanat hiya alwalida, wa imma an takuna zawjatan lak, au mwanamke wa Kiislamu awe ni mke wako, kadhalika laha huquq. Allah tabaraka wa taala anasema arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya mambo ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume wamepewa usimamizi kwa wanawake kwa sababu ya tafdhili Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kutokana na mali wanazozitoa wanaume. Lakini mwanamume akaambiwa fasalihatu qanitatu Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, ay ikhtaru hadhihi sifat. Wakati unataka kuoa huyu mwanamke ambaye atakayekuwa ni zaujatan lak, an takuna muktamilatan lihadhihi sifat, fasalihatu takuna saliha, qanitat takuna qanita, mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Falmar'a idha kanat zawjatan, mwanamke anapokuwa ni mke wa yule mwanamme, fala yajuzu tawrithuha kurhan, haijuzu kumrithi mwanamke baada ya kufa mume wake kwa wale ndugu wa yule mwanamme aliyefariki kwa nguvu. La, kama kana yafaluna ahlul jahiliya, kama ilivyokuwa wanavyofanya watu wa jahiliya. Kanat almar'atu fil jahiliya bimathabati sil'a, ilikuwa mwanamke katika wakati wa jahiliya sawa sawa na bidhaa, tubau wa tushtara, bidhaa inayouzwa na kununuliwa. Fa idha tazawwajat almar'atu faqad bi'at, mwanamke anapoolewa ni sawa sawa na ameuzwa. Fayarithuha ahlu zawjiha, watamrithi kwa nguvu watu wa ndugu watu wa mume wake aliyefariki. Allah tabaraka wa taala naha an dhalika fil Islam, faqala ya ayuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi ambao mmemwamini Allah subhana, sio halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. La yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina, na wala haifai kuwa dhulumu wanawake ili mchukue baadhi ya mali mlizowapa wakati wa ndoa, na ishini na hawa wanawake kwa wema. Waashiruhunna bilma'ruf, na ishini nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mtawachukia hawa kina mama, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Fala yajuz, haijuzu katika sheria ya Kiislamu an tutakhadha almar'atu sil'atan, kufanywa mwanamke ni bidhaa inayouzwa na kununuliwa, au akarithiwa kwa nguvu, bimujarradi zawajiha min zawjiha, kwa sababu tu aliolewa na yule mume wake aliyefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithin akhrajahu al-Bukhari wa Muslim kadhalik yaqul istawsu bin-nisa'i khayran, hii wasiya, istawsu bin-nisa'i khayran, wausieni wanawake kheri, fa innahunna khuliqna min dhila'. Al-Imam al-Allamah Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema fa inna hadha amrun lil azwaj, amri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha waume, fa inna hadha amrun lil azwaj wal aba wal ikhwa wa ghairihim bi an yuhsinu ilayhinna, kwamba Mtume anawaamrisha kuwafanyia wema wanawake, wa alla yadhlimuhunna, na wasiwadhulumu hawa wakina mama. Fahadhihi manzilatu almar'a idha kanat zawjatan lirrajul, wa imma an takuna bintan lak, au mwanamke awe ni binti yako, tilka dallua, yule binti ambaye amekuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul jahiliya kanu ya'tabiruna albanati aran, walikuwa wanawahesabu wanawake watoto wa kike ni aibu, kama alivyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fit turab. Ahlul jahiliya qabla alislam walikuwa wanaona kupata watoto wa kike ni aibu katika jamii. Kwa ilikuwa mmoja wao anapoambiwa mke wako amezaa mtoto wa kike, anahisi ni aibu, yatawara min alqaum, anaishi kwa kujificha ficha, anafikiria kwamba avumilie kupata mtoto wa kike, aishi ala hunin wa idhlal, aishi kwa udhalili, au yadussuhu fi turab, au amzike katika mchanga. Sababu kana yaatabiruna dhalika aran, Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wao wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala malaika wake ni watoto wake wa kike. Yadribuna lillahi mathala, wanampigia Allah tabaraka wa taala mfano, lakini wakiwaambiwa wao wamepata watoto wa kike, yatawara min alqaum min su'i ma bushira bih. Fahadhihi manzilatu almar'a fi aljahiliya. Wa amma fi alislam, ama katika sheria ya Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ibtuliya bihadhihi albanat, yoyote ambaye atakayepewa mtihani Allah akamruzuku watoto wa kike tu, fa ahsana riayatahunna, akawalea vizuri, kunna lahu sitran minan nari yawm alqiyama, watakuwa watoto wale wa kike ni stara na yeye kuingia na moto wa jahannam. Katika baadhi ya riwayatul hadith, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema man ibtuliya bithintain bithalathi banat, atakayepigwa mtihani na mabinti watatu, fa ahsana riayatahunna, akawalea vizuri, akawasimamia sawa sawa, kunna lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, watakuwa wale mabinti ni hijab inayomkinga yeye na moto siku ya kiyama. Qala ahadu sahaba faqulna ya Rasulullah wathnatan, umezungumzia watatu, je mwenye wawili? Qala wathnatan. Qala kadhalika, hata mabinti wawili. Fahadhihi manzilatu albanati fi lislam. Almar'atu fi ljahiliya, mwanamke katika zama za jahiliya, kanat la tarith bal hiya turath, ilikuwa harithi, hapewi chochote katika mali. Faaurathaha Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah akamrithisha katika Uislamu bikulli al-i'tibarat, kwa itibari zote. Fa idha kanat umman wa walidatan lilmutawaffa, ikiwa atakuwa yeye ni mama aliyekufa ni mwanawe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in kanat, Allah tabaraka wa ta'ala anasema waliabawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Allah anasema mtu ambaye amekufa ameacha baba na mama, basi baba na mama atachukua sita ya mali yake, moja ya sita ya mali yake, ikiwa ana mtoto. Na ikiwa hana mtoto, yani hana mtoto wa kiume wala mtoto wa kike, mama yake atachukua moja ya tatu ya mali yake. Fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Wa hakadha idha kanat zawjatan, kadhalika mwanamke huyu anapokuwa ni mke wa yule ambaye amekufa, fa innaha tarithuhu, kadhalika anamrithi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala walahunna ar-rubu' mimma taraktum walahunna ar-rubu' ma taraktum in lam yakun lakum walad, ikiwa hamna watoto basi mke wako atachukua robo ya mali yako. Fa in kana lakum walad falahunna thumun, na ikiwa wewe umeacha watoto au mtoto, yeye atachukua moja ya nane mke wako. Lakin tarithuka tarithuka. Wa idha kanat bintan, na atakapokuwa ni mtoto wa kike, binti yako amefiwa na baba yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Allah anawahusia katika watoto wenu, mwanamume achukue mafungu mawili ya mwanamke. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema fa in kunna nisaa fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, ikiwa watoto wa kike ni zaidi ya wawili watachukua thuluthi mbili ya mali aliyoiacha. Wa in kanat wahidatan falaha nisf, na ikiwa yuko peke yake atachukua nusu ya mali yote ambayo imewacha na babake. Wa hakadha idha kanat ukhtan, kadhalika ikiwa ni dada yako pia anarithi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa in kana rajulun yurathu kalalatan wa lahu akhun au ukht falikulli wahidin minhum as-sudus, na ikiwa mtu anarithiwa kalala, yani laysa lahu walad wa laysa lahu far'ul warith wa laysa lahu aslul warith, Lakini ana kaka na dada. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli wahidin minhum as-sudus. Fahadhihi ba'dhu manazil almar'ati almuslima fi alislam. Haya ni baadhi ya daraja za mwanamke wa Kiislamu katika Uislamu. Uislamu umemtoa katika jahiliyatun jahala, farafa'aha ila hadhihi almanazil al'azima. Qultu ma sami'tum faastaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-mustakmilin ash-shurafa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din waktafa. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba ambayo imetangulia tumeona baadhi ya daraja za mwanamke katika Uislamu, na la yu'tabaru shay'an mimma sami'tum, haya ambayo mmeyasikia hayazingatiwi kwamba ni kitu kikubwa. Faqad allafa fi dhalika alulama muallafat, wanawachuoni wametunga vitabu mbalimbali vya kuzungumzia haki za mwanamke katika Uislamu. Lakini katika hutuba hii ya pili nitazungumzia al-awamir allati umirat biha hadhihi almar'atu almuslima wa shaghabu almushaghibin, na nitazungumzia baadhi ya vurugu za watu wa vurugu ambao wanataka kumuhadaa huyu mwanamke wa Kiislamu kwamba alislamu dhayaqa alaiha, kwamba Uislamu umemdhikisha mtoto wa kike katika Uislamu. Mwanamke wa Kiislamu ameamrishwa, ukiacha yale ambayo ameamrishwa baina mwanamke na mwanamume, kasalati wal haji wa ghairi dhalik, lakini ameamrishwa mwanamke wa Kiislamu akae nyumbani kwake, asitoke toke ovyo, kwa sababu ni lulu, ni dhahabu. Allah tabaraka wa taala anasema kuambia wanawake waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Enyi wanawake wa Kiislamu, waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Haina maana kwamba msitoke, la, lakini msitoke isipokuwa kwa dharura. Wa illa al-asl almar'atu almuslima qararu baytiha. ولهذا قال بعض أهل العلم، ومسمى بعض أهل العلم، رحم الله الفاطمة البغدادية. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Al-Fatima al-Baghdadiyya, ma kharajat min baitiha illa thalatha marrat, hajawahi kutoka nje ya nyumba yake isipokuwa mara tatu. Hina tazawwajat, wakati alipoolewa alitoka nyumba kwao akaenda nyumbani kwa mumewe. Wa hina hajjat, na alipotoka kwenda kuhiji Baitullahi al-Haram. Wa hina ma matat fakharajat min baitiha ila maqbariha, na wakati alipokufariki alitoka nyumbani kwake na kuelekea makaburini. Kwa al-aslu anna al-mar'ata takunu fi qarari baitiha wa qarna fi buyutikunna. Na haina maana kwamba mwanamke katika Uislamu haruhusiwi kutoka abadan, anaruhusiwa kwenda sokoni, lakini min ghairi mahdhur shar'i. Anaruhusiwa kuja msikitini kuswali kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah wanapotaka kuja msikitini. Lakini salatuha fi baitiha afdal min salatiha fi masjid, lakini kama ataswali nyumbani kwake ni bora kuliko kuswali kwake msikitini. Kwa al-asl, mwanamke anatakiwa akae nyumbani kwake, sio apuyange kwamba kila kitu ametoka ameenda zake na safari zake. Wa idha kharajat kharajat muhtashima, na akitoka anatoka akiwa na heshima na adabu zake. Hadha al-amru al-awwal min rabbiha tabaraka wa ta'ala. Wa hadhihi al-mar'atu umirat kadhalik. Kadhalika mwanamke wa Kiislamu ameamrishwa bi an tastura jasadaha, astiri mwili wake. Ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
Waambie wake zako Bwana Mtume, waambie wake za waumini na watoto wako na Waislamu wote, wanawake wao wajifunike jalabib, sio kanga, vitenge wala madira. Sio haramu kuvaa kanga na vitenge na madira, lakini ni haramu kuvaa kanga na vitenge na madira wa hiya kharija baitiha inda ghairi maharimiha, nje ya nyumba yake. Lakini anaweza kuvaa nyumbani kwake, anaweza kuvaa mbele ya wanawake wenzake, anaweza kuvaa anapokuwa na maharimu wake. Lakini kaifa takhruju zawjatu wa hiya mutatayiba, anatokaje mke wako unaruhusu ili hali amevaa ana manukato, ili hali amevaa nusuti? Hadha la yajuzu shar'an wala aqla, ni jambo lisilojuzu kisheria wala kiakili. Kwa kadhalika almar'atu almuslima ameamrishwa an tastura wajhaha, tena avae, hatulazimishi wala sio lazima kwamba lazima avae nguo nyeusi, lakinaha alaula, kama qalat Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha, ya ayuha an-nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Wa hakadha umirat hadhihi almar'a, ameamrishwa huyu mwanamke alla takhdha biqawliha, asiregeze sauti yake inda rijali alajanib. Fala takhda'na bilqawli ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake wa Bwana Mtume, unaweza ukasema sasa hizo aya hiyo anaambiwa wake wa Bwana Mtume. Aljawabu kama yati, ikiwa haya wanaambiwa wake wa Bwana Mtume ambao sisi ni mama zetu, la yajuzu shar'an an natazawwaj biha fakaifa bighairihinna, vipi kwa wengine ambao tunaweza tukawaoa? Famin babi aula. Qala lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, msiregeze sauti zenu inda rijali alajanib. Wanasimulia baadhi salihin kwamba ulama salaf au an-nisaa salafiyat, wanawake wa zamani waliotangulia, ilikuwa mtu anapokuja kugonga mlango wake tadau thiyabaha fi famiha, alafu anaitikia hakadha khashyatan minha, kwa sababu ya kuogopa alla yakhdha'a qawluha, kauli yake isiwe layin, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Leo kuna watu wanakuja wanasema yuridu an yuharrira almar'a, hadhihi hurra, wanataka wampe uhuru mwanamke kwamba yuko huru avae anachotaka, la, au wampe uhuru aimbe mbele za wanaume, la. Walihadha qala almalik الصالح رحمه الله تعالى أحد ملوك الإسلام، قال الذين يدعون أو الذين يدعون إلى تحرير المرأة فإنما يريدون التحرير إلى الوصول إليها. Wale wanaojidai kwamba wanataka wampe uhuru mwanamke, lengo lao wanataka uhuru wa kumfikia kiurahisi yule mwanamke. Ndio wakawatoa wakiwa uchi, wakawatoa wakiwa hawana heshima, ndio wakawafanya wanawake ndio matangazo ya biashara zao. Hakuna biashara ya mswaki isipokuwa kuna picha ya mwanamke. Hakuna biashara ya sabuni isipokuwa kuna picha ya mwanamke. Mpaka katika mahoteli ya vyakula na mataim, ukitaka upate wateja wengi, wahudumu wawe ni wanawake. Fahaula yuriduna alwusul ilaiha la tahriruha. Lakini mwanamke wa Kiislamu ni hurra, faqad hararaha Allah subhanahu wa ta'ala min qibali as-samawati wal ard. وهكذا أيها المسلمون عباد الله، هذه المرأة المسلمة، mwanamke wa Kiislamu umirat bitaati zawjiha, ameamrishwa amtii mume wake fi ghairi maasiyati llah, pasi na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anapaswa amtii mume wake. Hatta qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, law umirtu an law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an yasjuda li zawjiha. Lau ningalikuwa nimeamrishwa katika wanadamu kuna mtu ambaye anafaa kusujudiwa, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Kwa mwanamke wa Kiislamu Ameamrishwa amtii mume wake, lakini taatu fil ma'ruf. Idha amaraha zawjuha bima'siyati llah fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa ndugu zangu katika imani, almaqsud min hadhihi alkhutba, makusudio katika khutba hii, an natanabbah min ash-shi'arat al-batila, tutanabba kutokana na nembo zinazokusudiwa kumpa uhuru mtoto wa kike, kumpa uhuru mwanamke. Fala yasduquna fi dhalik, falmar'atu almuslima hurra mu'azzaza mukarrama, ni uko uhuru, tena amepewa izza, tena amepewa karama mwanamke wa Kiislamu. Wanakuja na hoja kadhaa kama hoja za katika mirathi kwamba kwa nini achukue mtoto wa kiume moja, mbili, au mtoto wake atachukua nusu yake? Limadha? Na wote hawa ni wanadamu, wako sawa. Ahlul Islam yufarriqun, Waislamu wanafarikisha baina ya uadilifu na baina ya musawa. Kuna watu wanasema nuridu musawata ar-rajuli bil mar'a, mwanamme na mwanamke wawe sawa. Hawezi kuwa sawa, haiwezekani mwanamme na mwanamke kuwa sawa. Na hawa wanaolingania kwamba mwanamke na mwanamme wawe sawa, mpaka leo wameweka timu za mpira za wanawake na wanaume. Limadha? Si sawa. Kwa nini msichanganye tu? Kuna mchezaji mpira Hadija na mwingine Yusuf, timu moja kuna wanaume na wanawake. Limadha? Lianna amru la yumkin, ni jambo ambalo haliwezekani kimaumbile. Kama mnataka wanaume na wanawake wawe sawa, kwa nini lazima mwanamume atoe mahari wakati wa kumuoa mwanamke? Kwa nini mwanamke anamdai mume wake matumizi ya nyumbani na wote wako sawa? Kwa almusawata la yumkin, lakini inawezekana al-adl, uadilifu unawezekana. Mwanamke anapochukua nusu katika mirathi ya baba yao ya aliyechukua mwanamme, mwanamme anachukua moja, mwanamke anachukua nusu. Tayeb, wanasema ahlul ilm, mwanamke katakunu mutazawija, mwanamke anawezekana ameolewa, fanafaqatuha ala zawjiha, zile mali alizochukua kwa baba yake ni mali yake hasa, matumizi yake ni kwa mume wake. Lakini huyu mwanamke mwanamume aliyepewa mmoja, yani alipewa mbili, anachukua mwanamke, yeye atakuwa ameoa, yeye atakuwa na watoto, yeye ndio atakayekuwa anamsimamia mama yake aliyeachwa na baba yao, simamiwa na mwanamume. Hata huyo mwanamke mwenyewe ambaye amechukua nusu alichukua kakake, ikiwa hana mume, wajibu wa kusimamiwa ni kwa huyu kakake. Wa hakadha. Kwa sheria ya Kiislamu imeangalia uadilifu, wala haikuangalia musawa baina ar-rajuli wal mar'a. Wa hakadha. Wanasema Uislamu unamruhusu mwanamme kuwa mke zaidi ya mmoja, lakini haimruhusu mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja. Aljawabu kadhalik. Hata tukija katika fikra za nadharia, leo watu wote wanakubaliana kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna min ashrati as-sa'a an yurfa'a al-ilm wa yadhhara al-jahl wa yaqillu ar-rijal wa takthuru an-nisa. Wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa wengi, hatta yakuna li 50 imra'a al-qayyim al-wahid, mpaka wanawake 50 kwa mwanamume mmoja. Hadhi nadharia makbula inda al-jami'. Nadharia hiyo hakuna mtu ambaye anaipinga. Lakini pia mwanamke ladaiha min al-a'rad, anatokewa na ahwali mbalimbali ambazo hatokewi nazo mwanamume. Pia mwanamume ni mtu ambaye nyumbani wa kuhudumiwa. Mwanamume anahitaji huduma zaidi anavyohitaji mwanamke. Walihadha, katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu walifanya ihsaiyat, walifanya sensa, wakaona kwamba wanawake wenye illa ya viungo ni wachache kuliko wanaume. Yani mathalan wale ikhwanu na ambao wana maradhi ya viungo, macho au kadha, wanaume ni wengi kuliko wanawake, kwa sababu wanawake si rahisi mtu kwenda kumuoa mwanamke kipofu, kwa sababu anahitaji huduma yake. Lakini ni kawaida mwanamume kipofu kuja kuoa mwanamke ambaye ni kawaida. Hadhihi khilqa, dhalika khalqu llahi faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Kwa dinu lislami dinu adlin wa insaf walaysa dinu lmusawa, sio dini ya usawasawa. Haiwezekani kufananisha baina ya mwanamke na mwanamume, kwa sababu Allah amekushasema walaysa dhakaru kal untha, mwanamke hafanani na mwanamume.
Lakini mwanamke ni muhtarama, ni muazzaza, ni mukarrama, anaweza kufanya hata kazi ambazo hazipingani na sheria ya Kiislamu. Fanasallallahu subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi wa tawfiqihi an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an la yaj'alana min ibadihi al-ashrar wa an yanfa'ana bima sami'na. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma innana nas'aluka khayra ma sa'alaka bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika Allahumma min sharri ma ista'adha bik nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ansur ikhwanana almujahidin fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya ilaha al-awwalina wal akhirin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma irfa 'anna wa ikhwanina al-muslimin hadha al-bala warfa 'anna Allahumma hadha al-bala waj'alna Allahumma min ibadika al-abrar. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.